Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana ili unieleze ni nini kilichotokea, kwa sababu naambiwa pale tulipokuwa tumekaa uliondoka na mimi. Ulinipeleka wapi? Nini ambacho kiliendelea? Kwa sababu sielewi. Namwona mpenzi wangu amejitenga mbali na mimi. Ina maana kuna maneno ambayo atakuwa lazima ameambiwa aidha na wewe ama na mtu katika lile kundi ambalo tulilokuwepo, na wewe lazima uwe unajua. Ndio maana niko hapa, nataka kuyajua hayo yote.
Unanitafuta kwa kunikunjia sura wakati mimi nilikusaidia? Hivi Richard, wewe unaniona mimi kama mtu gani? Ama unaniona mimi yani kama nani vile? Nilikusaidia, ulipaswa kushukuru. So unaniuliza kuna vitu ambavyo Tanya ameambiwa. Tanya ameambiwa na nani? Eh? Ni kweli Tanya alikuja kule nilikokupeleka, ulikojikuta umeamkia kwenye nyumba ya mama yako. Na nilichokifanya pale ni kitu kimoja tu. Ni kwamba nilimwambia kwamba Richard amelala yuko juu, alikuwa amelewa. Basi aliondoka kwa hasira. Ningemzuia ama ningemfanya nini?
Sasa nimeelewa kwa nini Tanya amekuwa vile. Sikiliza nikwambie Lara, wewe, mimi nakujua kabisa huwezi kumpa maneno hayo, ni lazima utakuwa umemwongezea na ya ziada. Mimi sikutaki, nikwambie tu ukweli, mimi sikutaki. Nampenda Tanya sana kuliko kitu chochote kile, na sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja kunitenganisha mimi na Tanya. Na kama kuna sehemu ambayo unafikiri kwamba mimi naweza kuwa na wewe, haiwezekani. Kwa nini Raki asinichukue? Raki si mshikaji wangu, kwa nini asinichukue? Kwa nini wewe ukanichukua? Eh?
Unajua Richard, wacha kunitishia bwana. Mimi sijasema kwamba nakutaka. Hapana, hiyo ni akili yako mwenyewe ambayo imejisema kwamba mimi nakutaka. Na mimi siwezi kuingia katika akili yako niweze kuibadilisha na kuwa kitu kingine. Nisikilize nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Mimi na huyo mpenzi wako ambaye unasema hakuna maneno mengine yote niliyomwambia. Labda mwenyewe kajijazia maneno kichwani kwake, kwa hiyo mimi nikafute, ni ufuto. Nenda kaongea na mpenzi wako. Huna haja ya kuja hapa na kukaa na kuanza kunitafuta mimi. Ili iweje?
Nadhani wewe katika kichwa chako unaumwa, ni mgonjwa na hakuna ambaye atakayeweza kukutibu. Hiyo chuki uliyoibeba dhidi ya Tanya inabidi uachane nayo, kwa sababu wewe kwa Tanya hakuna kitu chochote, ni bure tu.
Sasa Richard, unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Tafadhali usitake nikukosea adabu, kwa sababu nikikukosea adabu hutokaa karibu na mimi. Tafadhali naomba utoke, niache nikae mwenyewe kama ulivyonikuta. Jamani, kumbe nyinyi mko huku jamani? Yaani mnatafutwa huko jamani, mko huku. Mwalimu anataka kagawe testi, kila mtu akachukue matokeo yake. Nimezunguka chuo kizima nikiwatafuta, kumbe mmekuja kujificha hapa. Yaani nyinyi watu wa mwishi vikao. Kama mnapendana simseme tu. Nini kujificha ficha tena mkiwa wawili tu? Jamani, haya mambo wekeni wazi, watu wajue kwamba kuna makoloni yao yashachukuliwa, sio kujificha huku.
Hebu na wewe toa kibichwa chako hapo, utasema samaki aliyekanyagwa na mvuvi. Mwangalie kwanza, nani anapendana na nani? Ndizo mnazojaziana huko kichwani, akili ambazo mnajaziana eh? Mwangalie kwanza.
Raki, kwani hao wengine wameenda wapi? Mbona kwani sisi ndo tunaotaka mitihani sana? Alafu Raki, siku zile uliondoka na nani yule? Maya, mlienda wapi? Kuna nini kinaendelea kati yako na Maya? Ina maana siku hizi wewe na Maya ni wapenzi? Manake namna ulivyomchukua Maya inaonyesha kabisa kwamba nyinyi ni wapenzi bwana. Wekeni wazi, wekeni bayana watu wajue. Sio unamficha ficha kama madawa ya kulevya bwana. Sio vizuri hivyo.
Michelle, kweli mimi naweza nikaondoka na mtu wa namna ile? Wewe unamjua Maya alivyo, cha pombe, wanaume wazee, ndo kazi zake. Ina maana kabisa mimi umeniangalia sasa ndo ninachukua koloni la wazee hivyo eh? Michelle, unajua kabisa mimi nakupenda bwana. Nikwambie ukweli, mimi nakupenda. Hakuna kupepesa macho wala kitu gani. Unaanza kunipa sasa Maya. Nilikuwa namsaidia tu yule. Si unajua alikuwa amelewa hajiwezi. Na watu wangempitia pale, wangenyanyuka naye, kesho wangejikuta yuko huko barabarani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba eti ulimpeleka Maya nyumbani kwake? Sidhani.
Kwa sababu ule kesho yake alikuja anaweweseka sana chuoni. Na nilijua tu kuna kitu ambacho kinaendelea. Sio vizuri bwana. Usiwe unateki advantage kwa watu waliolewa. Najua kabisa ulitembea na Maya. Namna nilivyokuwa naweweseka tu, alikuwa anaonekana. Wacha kunipamba kwamba unanipenda, unanipenda. Najua hayo ni maneno tu kwa sababu niko na wewe na nimeketi na wewe hapa. Nakujua vizuri, mzee wa Totos.
Unajua Michelle, tatizo lako hujanipa nafasi. We nipe nafasi, uone namna gani nitakavyokupenda. Hakuna kitu chochote ambacho kitakachonigusa zaidi ya upendo wako. Yaani nitakuwepo na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Unajua wengine wapita njia tu. Hii ni kama barabara, mtu anakanyaga na kwenda mbele, ni kama njia ya mtu kupita. Lakini unafikiri ukinikubalia wewe, hakuna njia. Yaani nitaweka, yaani huu ni ukingo, mwisho wa barabara.
Hivi wewe unaongea vitu gani? Unajua hata sikuelewi. Unajua Raki, hebu kuwa bwana. We mtu mzima ujue. Liangalie. Mama Mishi, na wewe hao vijana ulitoka nao kupiga nao huko kelele za nini? Kwa nini unapiga vijana kelele na vijana? Unajua wa vijana wa siku hizi sio kama wale wa zamani walikuwa na adabu. Hata wakiona mtu mzima wanampisha popote na kumsalimia kwa heshima. Hawa vijana wa siku hizi mabangi ni mengi. Unaona sasa, wangekuharibu dada yangu. Tungesema nini sasa? Sasa hivi ungekuta tunapishana tu hospitali. Hawa vijana wa sasa hivi ni wa kuachana nao, kwa sababu utakuwa unatengeneza kitu ambacho wewe mwenyewe hata hutojua unatengeneza kitu cha hatari. Hebu angalia. Na kukuta umeweka mabarafu kwenye mashavu. Ni nini hiki? Yaani Rebeka, hicho unachokisema ni kweli. Huyo kijana nilimuuliza tu swali moja, namna alivyonitolea hayo maneno machafu. Kijana ana maneno machafu sijapata kuona. Alinipiga, anampiga mama yake. Mimi ni sawa na mama yake. Unajua mtu kama yule anaweza akapata laana. Na ndio maana vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni vichaa, wamechanganyikiwa. Wanaruka huku na kule, hata waelewi ni kitu gani wanachokifanya. Unajua wakati mwingine najiuliza yale maadili yalikwenda wapi? Kulikuwa na maadili mazuri sana zamani. Mama Mishi, dada yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini nakujua hata wewe mwenyewe una mdomo. Hawa vijana wa sasa hivi ukiwafanyia mchezo hawatahangaika hata na wewe. Afadhali hata huyo amekupiga makofi ukapata hata nguvu za kuja kujikanda na barafu nyumbani. Mwingine angeweza hata akakata hata sikio. Kaa mbali na hawa vijana bwana. Hizi hasira hasira zako hazitokupeleka popote. Rebeka, unafikiri kama sio sisi tukiwafundisha hawa vijana, ni nani mwingine atakayewafundisha? Mnajua watu kama nyinyi ndo ambao mnafanya hawa vijana wanaendelea kutenda maovu. Mnawachochea wao kufanya maovu, na ndio maana wanajifanyia kila kitu wanachokiamua wao. Sikiliza nikwambie Rebeka, mimi nitamtafuta mama wa yule kijana mpaka nimpate, niweze kuzungumza naye, aweze kuzungumza na kijana wake. Mambo aliyoyafanya sio mambo mazuri hata kidogo, ni upuuzi na upumbavu. Mwanangu, nasikia shangazi yako alivamiwa na kibaka barabarani, akampiga lakini hakumuumiza, na hicho ndo kikubwa. Unajua kikweli, huyu mama Mishi ametengeneza maadui kila mahali, na hilo ndo tatizo lake. Yaani ni changamoto. Halafu kuna kitu nilitaka nikuulize. Hivi wewe na dada yako mlikuwa mnaongea nini usiku? Hebu niambie, dada yako ana tatizo gani?
Mama, huyo aliyempiga shangazi hakumpiga vizuri. Alitakiwa ampige mpaka hivyo vibao vibaki kwenye mashavu ya shangazi. Shangazi ni mkorofi sana. Wewe unajuaje kama kuchokoza watu? Au huyo kijana hata anaweza akawa ni mtu wake. Shangazi hana adabu yule. Tena mama Mishi, bora hata angekuwa Rebeka. Kwa sababu shangazi Rebeka kidogo hata ana uso wa aibu. Lakini mama Mishi hana aibu yoyote. Alafu mama, mimi na dada mbona hayo ni mambo yetu, sio ya kwako.
Angel, mwanangu, umekuwa na roho ngumu sana. Yaani ulitaka shangazi yako apigwe zaidi ya hapo eh?
He? Mama, kumbe tena wangemng'oa meno bila ganzi, sio kumpiga tu.
Hebu nyamaza Angel, wachana na hiyo habari kabisa. Mwanangu, umekuwa na roho ngumu sana. Umeitoa wapi mama hiyo roho? Mbona ukwepo hivyo kabisa?
Mama, huruma ilizaa dhambi, tena ilizaa dhambi kabisa. Na mimi huo huruma na wale watu wale sina hata kidogo. Mama, mimi naangalia maisha yangu mimi na nyinyi. Hawa watu wengine ni kama hawako katika maisha yetu, na sihitaji wawepo katika maisha yetu. Ni upuuzi. Nakwambia tena mama,